بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1447، katika darsa kitabu Aqidatul Imam الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: وأؤمن بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم وأنه أول شافع وأول مشفع. قوله رحمه الله: وأؤمن بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم، ناميني شفاعة يمتم محمد صلى الله عليه وسلم siku ya kiyama. أؤمن معناه أصدق وأعتقد حصول شفاعة محمد صلى الله عليه وسلم، بمعنى نصدقيشا na naitakidi kuwa itakuwa shafaa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala wash-shafa'atu ma'khudhatun min ash-shaf'i wa huwa ma kana akthar min wahidin. Na neno shafaa limechukuliwa kutokana na neno ash-shafa', na maana ya ash-shafa' ni kile ambacho ni zaidi ya moja. Falwahidu yuqalu lahu witr, moja huitwa witr. Walithnani yuqalu lahuma shafa', na ikiwa ni viwili huitwa katika lugha ya Kiarabu shafa'. Qala ta'ala wash-shaf'i wal-watr. Fash-shaf'u huwa ma kana akthara min fardin, kwa shafa' ni kile ambacho ni zaidi ya moja. Wa amma al-watr au al-witr fahuwa al-fardu, ni kimoja. Hadha fi al-lugha, hii ni katika lugha ya Kiarabu. Wa amma fi al-istilah ash-shafa'atu yuradu biha alwisatatu lilmuhtaji fi qada'i hajatihi 'inda man yamlikuha. Ama katika istilah, shafa'a ni mtu kuwa kati na kati kwa yule mwenye kuhitaji ili akidhiwe haja yake na yule anayemiliki, wewe ukaingilia kati. Lianna talib alhajati wahidun, sababu mwenye kutaka lile jambo lake ni mmoja. فإذا انضم إليه واسطة صار شفعا بعد أن كان واحدا, akiongezeka juu yake yule wasita, yule anayemtetea, anayemuombea, basi huwa kutokamana na mmoja tayari wamekuwa wawili, ndio ikawa shafaa. Lidhalika sumiyat ash-shafa'a, sababu yake ikaitwa ash-shafa'a. وبعضهم يقول الشفاعة هي طلب الخير للغير. Na wengine wasema shafaa ni mtu kumuombea khairi mwingine. Washafaa'atu ala qismayn, na shafaa iko kwa namna mbili. Na hapa ni muhimu sana kuelewa hili kwa sababu wengi katika watu waliopotea katika masuala kama haya ni kwa sababu ya kuviweka pamoja vile visivyofanana au kuifananisha vile ambavyo vyatofautiana.
Mtu akawa atafananisha vitu viwili ambavyo ni tofauti, akakisia hiki juu ya hiki, wakati hivyo vitu viwili viko tofauti kabisa. Shafa'atun 'inda Allah, kuna shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa shafa'atun 'inda al-khalqi, na shafaa inaombwa kwa viumbe. Wa shafa'atu 'inda al-khalqi tanqasimu ila qismayn, na shafaa kwa viumbe imegawanyika vigawanyo viwili, shafa'atun hasana wa shafa'atun sayyi'a. Kuna shafaa nzuri na shafaa mbovu mbaya. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hayo asema, yarhamkallah, man yashfa' shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akazigawanya shafaa vigawanyo viwili, kwa kuna shafaa ambayo ni hasana na kuna shafaa ambayo ni sayyi'a, na ndio aliyotaja hapa Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah ta'ala. Akataja Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mwenye kufanya shafaa akamsaidia mtu msaada mwema mzuri. Kwa mfano, kuna mtu ahitaji jambo fulani ambalo ni zuri, na wewe wajuana na yule ambaye aweza kumsaidia katika jambo lake lile, ukaingia katikati ukazungumza naye ili amsaidie. Kwa mfano ni kiongozi na wewe yukuheshimu, ukaenda kwake ukazungumza naye amsaidie yule bwana, akamsaidia katika lile jambo lake la kheri, basi wewe unamsaidia katika hilo, na wewe pia una sehemu katika ile ajri waandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mwenye kusaidia msaada mwema ana sehemu yake katika hayo, bimaana aandikiwa ajri kwa kufanya hivyo. Waman yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha, na mwenye kuomba shafaa akamwombea mtu shafaa akamsaidia msaada muovu, na yeye ana sehemu katika hilo. Kwa mfano, kuna mtu ataka kupiga ngoma mtaani, lakini ikawa pale unapoishi serikali imekataza. Kwa kuwa wewe wajulikana kule, ukienda kuambia bwana mruhusuni fulani apige ngoma, kwa vile unkuja wewe basi kwa leo tu apige ngoma. Kila ngoma inayopigwa pale na wewe waandikiwa madhambi, sababu wewe ndio uliosababisha lile. Nafikiri nitakuwa mmeeleweka. Hii ni shafaa kwa nani? Kwa viumbe. Shafaa hasana na shafaa sayyi'a, imegawanyika katika vigawanyo hivyo. فإذا كانت الشفاعة في تحصيل شيء مباح وشيء نافع فهي حسنة. Kwa ikiwa ile shafaa yako unaombea, unamuombea yule mtu ni katika kupata kitu ambacho ni mubah, kilicho na manufaa, basi hiyo ni shafaa nzuri. Kama lau shafa'ta bijahika 'inda sultan au 'inda wali al-amr fi qada'i hajati akhika, kama kwa mfano ukaomba shafaa kwa sababu unaheshima mbele ya kiongozi akuheshimu, ukaenda ukamuombea ndugu yako akidhiwe haja yake fulani ambayo ni mubah, basi hiyo ni shafaa nzuri. Fatashfa' li ikhwanika fi tahsili matalibihim almubaha wa masalihihim an-nafi'a. Kwa hivyo uwe wawaombea shafaa ndugu zako katika kupata yale matakwa yao ambayo ni mubaha na maslahi yao ambayo yana manufaa, la bas. Hii ni shafaa hasana. Fahadhihi shafa'atun hasana li'annaha min at-ta'awun 'ala al-birri wat-taqwa, sababu ni katika kusaidiana katika mambo ya khairi, mambo mema na uchamungu. Wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi 'auni akhihi, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika kumsaidia mja wake maadamu yule mja amsaidia ndugu yake. Ndio wasema katika tarjama ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, alikuwa akifuatwa na mtu ana haja, akiikimbilia ile haja yake sana ili ikidhiwe. Akiulizwa kwa nini, asema kwa sababu nina mingi mimi nahitaji Allah anisaidie, na nimesoma hadithi ya Mtume sallam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, maadamu mja amsaidia ndugu yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika kumsaidia yeye katika mambo yake. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam ishfa'u tujaru. Hii hadithi ina sababu. Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakija watu katika mabedui ambao yeye hawajui, bimaana ndio mara ya kwanza pengine wamekuja pale na wamesilimu, kisha humtaka awasaidie, tusaidie na jambo fulani, tusaidie na jambo fulani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasaidia. Lakini siku moja akaja bwana mmoja kumtaka msaada, akasimama kumsaidia, kisha akawaambia masahaba, ishfa'u tujaru. Maana yake nini? Wakija watu kama hawa msiwaache waje moja kwa moja kwangu, mwajikosesha ajri. Mimi nitawasaidia kweli wakija, lakini kwa nini hamumuombei nyinyi shafaa ili ile ajri muipate, mkawa nyinyi mtapata ajri? Kwa akaja mtu kwa mfano ataka kuingia kwa kiongozi, ana jambo lake fulani, umsaidie, na wewe wajue yule kiongozi akuheshimu, mshike mkono, nenda naye, bwana huyu bwana mimi namjua, ndugu yangu, jirani yangu, na ana jambo fulani ahitajia, naomba bwana msaidie. Atakaposaidiwa yule bwana, na wewe pia waandikiwa nini? Waandikiwa ajri. Waandikiwa ajri kwa ule msaada atakaosaidiwa yule mtu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza katika kufanya hivyo, ishfa'u tujaru, nyinyi waombeeni watu shafaa, mtapata ajri. Sasa mtu aweza kusema wakati mwingine waweza kwenda kumuombea mtu msaada fulani, kisha lile jambo lisiwe, bimaana yule kiongozi akasema katika hilo misiwezi, mfano sitoweza kwa sasa, kwa jambo halikuwa, haimaanishi kuwa wewe huandikiwi ajiri yako, bali ajiri yako iko hivyo hivyo. Ndio hapa mbele akasema wayaqdi Allahu ala lisani rasulihi ma shaa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atapitisha hukumu yake kupitia kwa ulimi wa mtume wake kile anachokitaka, bimaana apate au asipate, ni qadari ya Allah. Kule kupata au kutopata kile unachomwombea ni qadari ya Allah. Waweza kwenda ukamwombea ndugu yako shafaa, lile jambo lisiwe, bado pia waandikiwa ajri. Waweza kwenda ukaomba shafaa, lile jambo likakubaliwa, unao ajiri yako. Kwa mama kan wewe bado unao ajiri. Kwa nini usifanye shafaa ili uandikiwe ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? فقوله اشفعوا تؤجروا فيه بيان أن الشفاعة الحسنة فيها أجر لما فيها من النفع للمحتاجين. Hapa kuna bayana kuwa shafaa nzuri ndani yake muna ajri, kwa sababu ya yale manufaa yaliyoko ndani yake kwa wale wenye kuhitaji. Na hili utaliona kwa maulama wa sunna mara nyingi sana walikuwa wakisaidia katika hili. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, watu wengi sana amewasaidia kwa kupitia barua alizokuwa akiandika, bali alikuwa akiwasaidia watu. Kwa mfano Somalia, ilitokea wakati mmoja wanafunzi waliosoma Jamia Islamia wakawa wafanya da'wa katika nchi ya Somalia, kisha kukatokea fitna wakakamatwa. Ikiwa sikukosea ni wakati wa Sayyid Barre, alikuwa wakati mwingine akiwaua wanaovyuoni, na hii ni katika miongoni mwa sababu zilizopelekea Watu kama hawa kuanguka katika utawala, dhulma. Almuhim, mahma kan, hata yule kiongozi akiwa dhalim si sawa kutoka nje ya taa yake, lakini kuna visababu ambavyo vapelekea mtu katika kuangusha utawala wake. Kwa akawahukumu wale wanafunzi kuwa wauawe, wale wanafunzi wauawe. Ile hukumu ilipotoka walikuwa wauawe asubuhi. Na kisa maarufa sana kwa Sheikh bin Baz rahimahullah, waeleza wale ambao walihusika katika kisa hiki. Jamaa wakapiga simu kwa wanafunzi ambao walikuwa wasoma Jamia Islamia, wanaowajua wale wenzao, wakatoka wakakimbia kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah nyumbani usiku. Gota, Sheikh anlala, muamshe, kuna dharura sana. Sheikh alipoamshwa akamwambia, mjua fulani na fulani fulani wamehukumiwa kunyongwa na watanyongwa asubuhi, hawa watauawa. Wanafunzi ambao yowajua ni katika Ahlus Sunna watauawa hawa watu. Sheikh Ibn Baz aliposikia hivyo akapiga simu wakati ule wa Malik Fahad, kwa mfalme Malik Fahad, wasema usiku mwisho usiku. Nafikiri alikuwa akitoa hiki kisa Sheikh Falah Mundakara kama sikosea, iko makta yueleza kisa. Sheikh Ibn Baz akaenda mwenyewe mpaka nyumbani kwa Malik Fahad, nataka kumuona Malik Fahad saa hii usiku. Na kula Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala alikuwa akiheshimiwa sana, aheshimiwa sana, mufti wa mamlaka. Akafunguliwa, akaamshwa mfalme, akamwita, akamwambia kuna wanafunzi watauawa asubuhi saa hii, piga simu uzuie usiuawe. Malik Fahad rahimahullahu ta'ala akawasiliana na rais wa Somalia. Asubuhi yatangazwa kuwa wamesamehewa. Hii ni shafaa, na shafaa kama hizi ameomba Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala mara nyingi sana kwa watu wengi sana katika mambo mbalimbali. Kuna mzee mmoja na makta yake pia iko katika YouTube, yazungumza, amesoma Jamia Islamia Madina, mtu mzima kutoka Senegal ama nchi hizi za West Africa. Wao walikuja kufuatwa, wakaambiwa kuna minha ya kusoma Lebanon. Hawakujua kuwa wale waliowapa ile minha ni Mashia. Mashia. Vijana wawili wakatoka nchi yao wakaenda Lebanon. Wakifika kule wakiingia madarasani kwa tukano masahaba walaaniwa. Yule mzee asema sisi tukirudi kwenye rumu yetu tulikuwa twalia, tunkuja kutafuta nini huku? Watu watukana masahaba, wakufurisha masahaba. Jamia ya Mashia Lebanon ulikuwa sana. Asema tukaandika barua kwa Sheikh Ibn Baz, na hatuamini kwa itafika ama ifiki. Waandika barua, kaandika kwa sisi hali yetu iko hivi, tutamani tuje tusome Jamia Islamia. Hapa tupata tabu, watu watukana masahaba na kadha. Ile barua wakaituma ikafika kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah, na Sheikh Ibn Baz akawaandikia barua kuwarejea, kureply kwa ile barua aliyomwandikia kuwa mmekubaliwa Jamia Islamia, njooni Saudia msome. Yule mzee asema ile barua imeletwa, hatuamini, twarukaruka kwa furaha ambayo tupata. Wakarudi zao kwao, wakaenda wakasoma Jamia Islamia. Huyo mtu mzima ni daiyatu tauhid katika nchi yake, ajulikana hivyo, alingania katika tauhid. Na mfano wa jambo kama hili lilikuwa likitokea sana kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah rahmatan wasi'a. Kwa shafaa kama hizi kwa yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa jaha kwa watu, usiwache, waombee watu shafaa. Huwezi kujua ile itakayokubaliwa waandikiwa ajiri, isikubaliwe pia waandikiwa ajiri, popote vile utaandikiwa ajiri. Kwa ulama walikuwa wakifanya sana hili jambo, utaliona lau kama utasoma katika tarehe yao utapata mambo kama, na si hawa muasirin peke yake, bali hata wanaovyoni huko nyuma ilikuwa hili jambo kilifanya la kuombea watu shafaa. Wa amma shafaa'atu sayyi'a, ama shafaa mbovu, Fahiya shafaatu fi amrin muharramin, ni shafaa ya kumwombea mtu jambo la haramu. Kaan tashfaa fi isqati haddin min hududi llahi liman wajaba alayhi an la yuqama alayhi alhadd. Sawa, ni an yuqama alayhi alhadd, si an la. Kuna mtu kuna nuskha yake tofauti. Naam, hivyo hivyo imeandikwa. Tayeb. Kaan tashfaa fi isqati haddin min hududillah, kama uombe shafaa kwa kiongozi aangushe haddi katika hudud alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuiba akatwe mkono, kesi ishafika kwa kiongozi fulani atakatwa mkono, waingia wewe wasema bwana, mimi naona msamehe huyo, ukawa wataka asamehewe katika haddi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Liman wajaba alayhi an yuqama alayhi alhasi, an la yuqama, hiyo la hapo haiko. Kwa yule ambaye imewajibika kwake yeye kusimamishiwa haddi, kwa yule ambaye imewajibika juu yake asimamishiwe haddi. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Qala fahadhihi shafa'atun muharrama wa mal'unun man qama biha, hii shafaa ni haram na yeyote anayefanya amelaaniwa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, idha balaghat alhudud as-sultan fala'ana Allahu ash-shafi'a wal-mushaffa'a. Hudud zikishafika kwa kiongozi, basi laana ya Allah iwe juu ya yule anayeomba shafaa na anayeombewa, wote wawili wamelaaniwa. ولما أراد أسامة بن زيد رضي الله عنه أن يشفع في امرأة وجب عليها حد السرقة، نقال أسامة بن زيد حب النبي صلى الله عليه وسلم، alikuwa ni kipenzi cha Mtume صلى الله عليه وسلم Usama bin Zaid. Usama, kulitokea tukio cha mmoja katika wanawake aliyeiba, na kabila lake ilikuwa ni kabila ambalo laheshimiwa sana, na habari zikafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni asimamishiwe hadi akatwe mkono. Wakasema kukatwa mkono kwa huyu mwanamke na kabila lake ni maarufu, ni aibu kwa kabila lao. Kwa hivyo hakuna anayeweza kuwa jasiri mbele ya Mtume sallam isipokuwa Usama, sababu yompenda Mtume sallam. Tumfuate Usama aende akamwombe msamaha kule. Usama akaenda, ya Rasulullah, nimekuja kumwombea shafaa huyu mwanamke umsamehe. Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa tayari ishawajibika kwake yeye kusimamishiwa hadi ya kukatwa mkono. Washaqa dhalika ala qaumiha, ikawa ili jambo ni zito kwa jamaa zake. Fatalabu min Usamata an yashfa'a 'inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi adami qat'i yadiha, wakamtaka Usama radhiyallahu anhu aende akaombe shafaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asikatwe mkono yule mama. Fashafa'a Usama wa kallama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Usama kaenda, alikuwa hajui kuwa ni makosa, akamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amsamehe. Faghadiba alayhi ghadaban shadida, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika sana, akapandwa na hasira kwa yale maneno aliyomwambia. Waqala, akamwambia Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah, wewe waje kuomba shafaa katika haddi miongoni mwa hudud Allah alizoziweka, haddi ile ya kukatwa mkono ile mwizi, wewe utakuomba shafaa katika hilo? Inma ahlaka man kana qablakum, hakika si vinginevyo wameangamia waliokuwa kabla yenu. Annahum kanu idha saraqa fihim ash-sharifu tarakuhu, alikuwa akiiba yule mtukufu wa mwacha, kwa sababu ana nini? Ana wasita yule, sababu yule ni fulani, kabila lake ni fulani, kwa hiyo yule yuwawachwa. Wa idha saraqa fihim ad-dha'if aqamu alayhi al-hadd, lakini akiiba yule dhaifu maskini ndio asimamishiwa haddi. Wa aimullah, na apa kwa Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin sallallahu alayhi wasallam saraqat Laqata'tu yadaha, lau kama binti yangu Fatima, binti yangu mimi ataiba, basi ningemkata mkono wake. Nisingeangalia kuwa ni binti yangu, nitamkata mkono kwa hilo. Na hili alilolisema Mtume sallam ndio tuishi nalo leo. Hili tuishi nalo leo. Kwa mfano utakuta aliyeiba ni mtu dhaifu maskini, kaiba shilingi 200, akikamatwa na ile hatia huyo atafungwa kama miaka kadhaa, afungwa miaka hadi atakayofungwa. Lakini kuna mwanasiasa fulani jivilo kweli kweli lo, kaiba billions, wacha shilingi 200, billions, kisha hakuna lolote, hafanyi chochote, kuna kitu mtafanya. Watu sasa waishi hivyo, yani akiiba yule ambaye anaheshima kwa watu, huyo hafanyi kitu. Na si kuwa eti watu hawajui, aiba na iwajulikana naiba na hakika ameiba, na mpaka kwenye magazeti itatolewa first page, fulani ameiba 2 billion. Asifanyia nini zozote? Na basi siona inkome hapo, itakuja nyingine baada ya mwaka, kaiba 3 billion. Baada hapo kaiba, wewe wasifanyia nini hizo? Wasifanyia waogelea nazo nini? Ukiweka nyumbani waziweke kisha ogelea, utazipeleka wapi pesa zote hizo? Yani waweza kutajiwa pesa hata akiambiwa wewe kuja hapa, hakula. Kula kila siku utakula milioni 1, aweza? Hawezi. Mpaka afya aweza kuzitumia hizo pesa, hamalizi. Lakini aiba tu, akiiba mgonjwa, kuna watu wagonjwa, lakini ampita rama tu, bahati mbaya akamshika mtu akampokonya saa, mfano makosa kampokonya pa jamaa kumtani ama Ali pita jamaa akamshika koo akamchukua saa, akikamatwa yule yuenda zake shimo la tewa huyo, mpaka akitoka mbakia kichwa tu. Oya oya, ni kweli mwizi, lakini mbona wasimamishiwe hukumu wale ambao ni madhaifu na wale wenye uwezo wakawachwa? Ni haya anayozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, hivyo hivyo tu, kwa akiiba yule mwenye cheo awachwa, akiiba yule ambaye ni maskini asimamishiwa hadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi hatufanyi hivyo, hakuna kitu kama hicho. Nakumbuka Malik Salman hafidhahullah alipoingia katika uongozi, kulikuwa na kesi mmoja katika Al Saud ameua, katika familia ya Al Saud. Na nakumbuka hiyo kesi ilikuwa mashuhuri mwanzo mwanzo alipoingia, ikawa watu wasema tutaona bwana, katwa kichwa, si anaua, imethibiti ameua, kata kichwa. Akasimamishiwa hadi kama wanavyosimamishiwa watu wengine. Na kwa uadilifu huu ndio nchi hubakia. Ama kwa dhulma, nyingi katika dua zimeanguka kwa sababu ya dhulma. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. وفي الحديث لعن الله من آوى محدثا. آواه يعني حماه من إقامة الحكم الشرعي عليه. Amelaaniwa mwenye kumficha yule ambaye hukumu imesimama juu yake, lazima asimamishiwe hukumu ya Allah, akamficha, huyo amelaaniwa. Fashafaatu sayi'atu hiya ma kanat fi shay'in muharram. Kwa shafaa mbovu ni ile ambayo ni katika jambo ambalo la haramu. Hii tukizungumzia shafaa kwa viumbe ambao ndio tumezungumzia hapa, wa shafaatun inda al-khalqi, kuna shafaa hasana na sayyi'a. Sasa tukizungumzia shafaatun inda Allah, shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah ta'ala nitakuja kuieleza katika kikao kitakachokuja, naona muda umesonga. Amma shafaatu inda Allah nitakuja kuieleza insha Allah ta'ala katika kikao cha kesho. Hapa kuna mambo ambayo tunahitajika tuyaweke wazi. Allahu musta'an. أسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.